Sana, karibuni sana wapendwa, tuna furaha kuwa pamoja na nyinyi. Asanteni kwa kujiunga tena siku nyingine. Poleni wale ambao walipata tatizo la mtandao jana. Inaonekana kama ni mtandao mzima wa network fulani ambao ulianguka au ulidisconnect. Kwa watu wengi sana walikosa maombi yetu. Lakini namwamini Mungu kwamba alikupa nafasi pengine ya kuipata link na ulipitia ukajua kile ambacho tulianza nacho siku ya jana na tukahitimisha dakika chache zilizopita. Leo hii ni siku nyingine tena, tumepewa kibali na kuomba kabisa uwe mtulivu, uwe mtulivu, uwe mtulivu. Tumepewa kibali cha kuweza kuianza siku nyingine, ni siku ya 12. Siku ya 12 ambapo tunaenda kuanza maombi haya. Na kama kawaida jinsi ambavyo Yesu anatupa kibali ni kuweza kuweka msingi tu wa yale machache kwenye mwongozo, lakini pia kuweza kuomba pamoja maombi ya awali na kisha kuweza kuendelea sasa mtu mmoja mmoja. Lakini pia nikumbushe tu baadhi ya vitu kwamba tulisema na kusisitiza kwamba baada ya kuomba maombi haya mtu unaweza ukawa unapata mwongozo mwingine wa kwenda deep zaidi. Ni kazi yako kupambana na hilo eneo, kwa sababu hatuwezi kuwa na maombi yanayofanana kwenye maeneo specific. Bwana Yesu anatufunulia kila mmoja kwenye eneo lake. Kwa hiyo tunakuwa na neno la ufunguzi au maneno ya kutembelea au niseme ajenda ya kutembelea ya maombi, lakini Roho Mtakatifu anakufunulia sasa wewe mwenyewe. Sasa hizo naziita ni assignment ambazo ni personal au ni individual. Ninachokuomba sana ni kwamba uzifanyie kazi, uwe mwaminifu, uzifanyie kazi. Na leo sasa tuko kwenye siku nyingine, siku ya 12. Ninakuomba kama una mwongozo wako hapo, walau ujaribu kupitia kwa haraka ili tuende pamoja utakavyokuwa unaendelea na maombi masaa yanayofuata, uweze kujua jinsi ya kuweza kuflow na maandiko kwa ajili ya kuweza kupata uhalali wa maombi yako. Na niseme tena pia kwa kifupi kwamba wale wanaoendelea kutoa shuhuda, Mungu awabariki sana. Tunapokea shuhuda nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno. Kama kuna na hatuwezi kuzielezea kwa namna ya tofauti zaidi ya jinsi ambavyo unavyozishare kwenye magroup. Watu wanatamani sana kushare shuhuda, wanatamani kuongea zaidi ya kuandika. Watu wengine wanapenda sana kuongea kuliko kuweza kuandika. Sasa tunajaribu kumwomba Roho Mtakatifu jinsi ambavyo tunaweza kuziweka hizo shuhuda kwa ajili ya watu wengine. Shuhuda zipo kwa ajili ya kuwainua watu wengine. Kama nasikika vizuri ni sawa. Kwa yule ambaye anasema hatumsikii au hatusikii, basi naomba wale wanaweza kumsaidia kwenye comment hapo wamuelekeze jinsi ya kuweza kufanya. Lakini naamini majority mnanisikia. Amen. Yes. Basi tutaenda kwenye chapter yetu ya leo au mwongozo wetu wa leo. Kichwa cha habari cha mwongozo wa leo kinasema kubomoa ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko. Kubomoa ukuta wa Yeriko. Yes, asante kwa confirmation. Kubomoa ukuta wa Yeriko. Leo ni siku ya kubomoa ukuta wa Yeriko. Yeriko, Yeriko. Ukuta wa Yeriko. Na kama unavyokumbuka wiki hii tunatembea na wiki ya mapambano, wiki ya kupambana na maadui, na tunatumia niseme concept au mafunuo kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kujua jinsi ya kuyaweka sawasawa maombi yetu yaweze kuwa silaha. Watu wengi wanasema tumeomba au nimeomba sana lakini sijui niombeje tena. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya hapa ni jinsi ya kutumia maandiko kuweza kuyatengeneza yakawa maombi. Kuweza kuyatengeneza yakawa maombi. Kwa hiyo cha msingi hapa na kuomba usikilize na uweze kuchukua zile pointi ambazo zinaibuka katika miongozo hii uzitumie kama your prayer points.
Kwa hiyo usiende mbele za Mungu na maneno matupu bila kutumia neno. Na ndio maana unaona tumejaribu kuweka kama miongozo ya siku hadi siku. Bwana Yesu awabariki sana. So nitasoma mwongozo, ni mfupi sana, lakini nitafafanua kidogo kwa ajili ya faida ya wale ambao wamekuja online. Wale ambao wana hii nakala tu peke yake hawajasikiliza sauti hii watasoma maneno yaliyoko pale, lakini Roho Mtakatifu atawasaidia katika kuendelea kuweza kufanyia kazi. Ukuta wa Yeriko, naomba nifafanue vizuri sana ili tuweze kujua vitu gani vya kuombea. Pointi ya kwanza inasema ukuta wa Yeriko unawakilisha kizuizi cha shetani au adui. Ukuta unawakilisha kizuizi cha adui ama shetani. Ukuta huu unamfanya mtu asiweze kuziona baraka zake au mafanikio yake kabisa. Adui akitaka kukuzuia kabisa, ananyanyua ukuta, yaani mfano wa ukuta wa Yeriko, ili kukuzuia. Na ukiendelea kusoma huo mwongozo unasema, kumbuka ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mpana kiasi kwamba magari yalikuwa yanaweza kutembea juu yake. Yaani zile chariot za farasi zinatembea juu ya ukuta kwa upana wake. Ni kuta mbili zilikuwa zimeungana, na ulikuwa ni mgumu sana kiasi cha kwamba ilikuwa haiwezekani kuuvunja kirahisi. Na habari za ukuta huu ukitaka kuzisoma vizuri upate kuuelewa, utasoma kwenye ile kitabu cha Yoshua sura ya 6, na tutasoma kwa kidogo sana. Lakini pia pointi ya pili inasema lengo la ukuta huu ulikuwa ni kumzuia mtu asiweze kuingia kwenye mji wa Yeriko. Yaani, na nitauelezea huu mji kwa nyakati hizo. Huu mji kwa nyakati hizo. Kumbuka wakati huu ambapo Yoshua anawaongoza wana wa Israeli kuwaingiza Kanaani, ndipo anapokutana na changamoto hii. Niseme ni changamoto ya kwanza kabisa baada ya kuwavusha Yordan. Yoshua au wana wa Israeli wamezunguka jangwani miaka 40 kwa sababu ya kutokutii. Wamehangaika jangwani miaka 40, hawajaweza kufika Kanaani. Wanaanza kutii, wanaongozwa kuanza kwenda kwa spidi kwa sababu wametii. Wanavuka Yordan, wananyanyuka tu upande wa pili, wanakutana na Yeriko, ambapo ni mji uliokuwa umezungushiwa ukuta mkubwa. Ni mji ambao ulikuwa umezungushiwa ukuta mkubwa. Na Yeriko hii hii mahali hapo hapo na upande wa Yordan, kumbuka hapa ndipo Elisha alipovuka pia pamoja na Eliya. Alipita Yeriko, akaingia Yordan, akaenda upande wa pili, Eliya akatwaliwa. Kwani sehemu ambako pana umuhimu sana pia. Lakini naomba nielezee kwa kifupi sana leadership ya Yoshua kuhusiana na mji wa Yeriko. Kwa nini ilikuwa ni lazima apambane na mji wa Yeriko? Mji wa Yeriko ulikuwa umekaa sehemu ambako ni strategic location. Yaani ule mji uko below sea level. Hata leo hii ukiangalia wanasema ulikuwa below sea level. Ulikuwa chini ya mlima. Na walipoibuka wana wa Israeli, changamoto ya kwanza walikutana na huu mji. Huu mji ni mji wa kwanza kabisa kihistoria duniani kuwa na kitu kinachoitwa permanent settlement, makazi ya kudumu. Kwa hiyo ni mji uliokuwa umejengwa makazi kabisa, very well structured, na ulikuwa una majengo ya kudumu na ulikuwa umezungushiwa kuta mbili za kulinda wakazi wake. Ndani ya huu mji kulikuwa kuna resource ya muhimu sana kwa eneo lile la jangwani, yalikuwa ni maji. Kwa hiyo watu walikuwa wanaweza kukaa mle ndani na wakaishi bila kutegemea maji ya kutoka nje. Na kwa sababu kulikuwa na uvamizi wa maadui, ililazimika kwamba hawa watu waweze kulinda mji wao na resources zake. Kwa hiyo Yeriko kama Yeriko ni mji ambao nataka uweke point kwamba ulikuwa una permanent settlement, makazi ya kudumu. Na Yoshua alichokifanya ni kwamba ili aweze kuendelea kuteka mlima wa mji wa nchi ya Kanaan, ili aweze kumiliki Kanaan, ilibidi ateke mlima ambao ulikuwa next na huu mji wa Yeriko. Kwenye ule mlima ilikuwa ni ponti ya wao kuweza kumiliki nchi ya Kanaani. Lakini kwenye huu mlima kulikuwa na miji miwili, Yeriko na Ai. Kwa hiyo ilibidi kwanza aweze kusambaratisha mji wa Yeriko kwa interest za kiusalama, then apande aweze kumiliki au kukabili Ai, aweze kusambaratisha, ndipo aweze kumiliki kwenye mlima ule aliokuwa amekusudia au alikuwa ameonyeshwa na Mungu, aweze kupata ile leadership au ile authority ya kumiliki sasa nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli walitoka Misri, wakavuka Sham, no problem. Wakaingia jangwani, wakatembea miaka 40, bado hawajafika Kanaani. After ndipo wanapata mwongozo mpya, wanavuka Jordan. Then wanakutana na changamoto ya kwanza, kuweza kufight permanent settlement ya watu ambao wamejenga kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema tangu mwanzo kwamba safari ya wana wa Israeli inafanana kabisa na safari yetu ya kutembea kiroho. Kuna watu wametoka Misri, ni sawa. Kuna watu wamevuka Sham, ni sawa. Kuna watu bado wako jangwani, na kuna watu tayari wameshavuka Jordan, na kuna watu walishavuka changamoto hizi tutakazokuwa tunazungumzia hapa za Yeriko, na kuna watu wameshamiliki katika ulimwengu wa roho Kanaani, na kuna watu bado. Kwa interest ya kila mtu tutaangalia tu kwa kifupi huu mji na ukuta wake una maana gani katika maisha yetu ya kawaida. Na kitu cha muhimu ni kwamba huu ukuta, kwa jinsi tunavyo describe hapa, Mungu haweki jambo ili kutuzuia tusifanikiwe. Anaweka vitu kwa ajili ya kutuimarisha. Kwa hiyo changamoto au majaribu hazipo kwa ajili ya kukuzuia wewe kwenda Kanaani. Zipo kwa ajili ya kukuimarisha wewe kuweza kufika Kanaani. Na hiyo unaweza kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 57. Majaribu yapo kwa ajili ya kutuimarisha, hayana makusudi ya kutufelisha. Naomba nisome mistari michache kwenye kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari unaweza ukaendelea nayo hapo. Hiyo ilikuwa ni instruction iliyotolewa. Baada ya hapo unaweza ukasoma utekelezaji wake, jinsi ambavyo walifanya sawasawa na maelekezo ambayo Mungu alitoa. Wakazunguka mji ule mara 6, siku moja mara moja kwa siku 6, na siku ya 7 wakazunguka mara 7. Ile mara ya 7 wakapiga tarumbeta kwa nguvu na watu wote wakapiga kelele na ukuta ule ukaanguka. Kwa hiyo pointi ni kwamba hawa watu walifunga mji. Mji ulikuwa umefungwa kwa sababu wana wa Israeli walivyotokeza walikuwa ni kama majani, walitokeza kama mchanga wa baharini. Watu wakaingiwa na hofu, wakajifungia kwenye mji. Na huu mji ukiuangalia ulikuwa ni mrefu. Ukisoma description za huu ukuta ni zaidi ya mita 4, kuta mbili zinazofuatana, na baada ya hapo kulikuwa na minara inayoangalia usalama. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kuwaona wana wa Israeli wanavyowavamia, na walikuwa wamejiandaa kutokuachia huu mji. Walijiandaa kutokuachia huu mji.
Walikuwa ni wakazi wachache, lakini walikuwa wana kikosi kikubwa cha jeshi na walikuwa wamejiandaa kuto kuachia, kupambana iwavyo na iwe. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoangalia wakaona tukiuendea huu mji kwa kujaribu kupambana namna hii haitakuwa rahisi. Kila ukijaribu kukwea juu ya ukuta ni rahisi sana kuweza kuuawa. Kwa hiyo walichokifanya ni kwamba Mungu aliona kwamba hilo haliwezekani kwa wepesi, akawa amewapa utaratibu wa kiroho. Utaratibu wa kiroho. Formula hii ilikuwa ni tofauti kabisa na formula za kawaida. Hata wale watu wa Yeriko hawakuwa wanategemea kwamba kutakuwa na uwezekano wa kupitisha tetemeko la ardhi kwa ajili ya kuangusha kuta. Kwa hiyo wao walikuwa wametengeneza ukuta ule wakiwaza kwamba mtu atakuja physical. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ni kwamba hizi kuta ni zipi? Kwa haraka sana kwa ajili ya muda. Hizi kuta ni zipi? Na ninaomba kwa wale ambao tuko pamoja tuangalie katika ile Wagalatia 5. Wagalatia sura ya 5. Nataka nikuonyeshe hizi kuta ni nini kwenye maisha yetu. Sababu mara nyingi tumeshindwa kuzitambua hizi kuta, tukajua labda ni watu wametutengenezea kuta mahali, lakini hizi kuta ziko moyoni. Wagalatia 5 tutaanzia mstari ule wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi kuta katika maisha yetu ya leo ni mambo ambayo yamekuwa permanent ndani ya mioyo yetu. Yamekuwa permanent ndani ya mioyo yetu. Kuna mambo ambayo kweli inawezekana sio adui anayetoka nje, lakini yako ndani ya mioyo yetu. Pamoja na juhudi zote tunazozifanya za kujaribu kutembea katika utakatifu, kujaribu kuishi na kutafuta baraka za kimungu, kuna vitu ambavyo vimegeuka kuta ndani ya mioyo yetu. Na hivi vitu viko ndani yetu sisi wenyewe na vinatuchallenge sisi wenyewe. Jana tumejaribu na juzi tumejaribu kupambana na maadui ambao ni zaidi wanatoka nje, lakini huyu ni adui ambaye yuko within. Umeshaingia kwenye promised land, lakini huyu adui anakuangusha every time. Kila mara anakuzuia usisogee kupossess. Unaona unachotakiwa kukimiliki, unajua unavyotakiwa kuishi, unajua hakika unatakiwa kukaa katika utakatifu na unajua faida za utakatifu, lakini kila ukijaribu kunaibuka kikwazo ambacho kinakusababisha wewe kuweza kuanguka mara kwa mara. Na haya mambo hayatoki nje, yanatoka within you. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimekuwa ni mlima. Watu wengi wanaomba, watu wengi wanafunga, watu wengi wanatamani mafanikio, watu wengi wanajaribu kutafuta jinsi ya kuwa na mahusiano na Mungu, lakini wakifanya hivyo ndani ya muda mfupi wanaanguka tena, tena wanaanguka sana. Mwishoni wanakuwa wameshazoea, wanatembea kwenye trend kama vile ndo mazoea, kwamba ni rahisi kuanguka, ni rahisi kunyanyuka tena na kuendelea as if hakuna kilichotokea. Na haya matendo ni matendo mengi sana ambayo yanachukuliwa kama ni ya kawaida. Watu wengi wanashindwa kuyatofautisha wakidhania kwamba matendo ya mwili ni machache, lakini yamekuwa explained. Mambo kama hasira, mambo kama wivu, mambo kama ulevi, mambo kama uasherati yako moyoni mwa mtu. Wakati mwingine mtu anakosea sana moyoni kuliko anavyokosea katika namna ya mwili. Na Yesu alisema, sikuja kutengua torati, nilikuja kuikamilisha. Yaani kama iliandikwa usizini, anasema hata ukiwaza kwenye mawazo yako tu tayari umekwisha kuzini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya matendo ni muhimu sana tuka perfect ourselves, Tuka perfect sisi wenyewe, tukaishi kwa jinsi ambavyo inatufaidisha sisi kumiliki, kuliko kupoteza effort yote ya kutoka Misri alafu tukaishia just baada ya kuvuka Jordan tunaitazama tu Kanani, lakini tunashindwa kusogea. Na nitatoa practical examples kwa sababu lazima tu share practical examples. Ni rahisi sana mtu kuwa religious, mtu anaweza kashika dini kweli kweli, lakini asiwe spiritual. Yaani anaweza akawa ameshika dini na anaonekana ni mzuri sana mbele ya kanisa, mbele za watu wanaomjua wa lile kanisa, mbele ya taratibu na kanuni za kanisa, lakini yeye na Yesu katika namna ya maelekezo ambayo yalielekezwa kwenye Biblia, akiwa mwenyewe katika siri anafeli almost yote. Akiwa mbali na kanisa, akiwa mbali na watu wanaomfahamu, matendo yake yako tofauti kabisa. Lakini ananena kwa lugha zote kanisani, anaonekana ni mtakatifu kuliko chochote. Lakini ukienda anapoishi ukauliza majirani kwamba umemuona mlokole mmoja au mpendwa mmoja au mtu wa Mungu mmoja eneo hili anayeitwa fulani, watakwambia hivi yule ni mtu wa Mungu kwa namna gani? Ukiuliza kazini kwake, ukiuliza marafiki zake, haishi upendo, ana hasira, ana ugomvi na watu wengi. Lakini pia kila hatua mbili anaanguka kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye matendo ya kila aina. Hawezi kuishi ushuhuda, hawezi kuishi utakatifu, lakini anajificha kwenye religion. Sasa mimi nakwambia hasara sio kwamba hasara ni kwa mtu mwenyewe, kwa sababu anashindwa kupossess the blessing. Huo ndio ukuta unaozuia kupossess the blessing. Kwa watu wengi wamedunda kwenye huo ukuta, kwa sababu linakuwa ni jaribu lake yeye mwenyewe. Kila mara anaanguka, anajua akirudi kwenda kuomba itaisha, lakini ni kweli inaisha, lakini unarudi tena kwenye ule ule ukuta. Mpaka utakapoushinda ndipo utakapoona blessing ambazo Mungu amekuandalia. Sasa it's okay kufast, it's okay to pray one time, lakini nachosema consistency ya kuishi utakatifu ndio namna ya kuweza kupossess your blessing. Kwa hiyo it's okay unaombea jambo, it's okay unataka upate matokeo, lakini nachosema consistency ya kuishi practical Christianity ndio itakayokusaidia kuweza kusurvive. Yaani kutofautisha religious na spirituality, kuishi kama Kristo, kuishi in a simple practical life. Ishi ukiwa una act vile vitu ambavyo vilielekezwa katika Bible. And I will give another example. Watu wana hasira, anakuambia mimi mwenyewe na hasira kweli kweli. Okay. Na mara nyingi hiyo hasira anaweka watu kifuani, huyu ameniudhi, huyu amenikera. You cannot possess your blessing. Hauwezi. When I knew this, niliona kwamba it's like a shortcut to my journey. Nilivyogundua kwamba haya mambo ni kwa faida ya kwako, ya mtu mwenyewe, nafikiri kwangu mimi nilipata faraja sana. Sio kwa ajili ya mtu. Haufanyi upendo kwa ajili ya kumfurahisha mtu, haufanyi kuishi utakatifu kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Na matendo ya mwili yanaonekana kuvutia sana mwili, but you have to do it as a sacrifice. Lazima let it go. Mambo ya mwilini, mambo ya tamaa, mambo ya ulevi, mambo ya hasira, mambo ya chuki, kweli yanaonyesha, yanaumiza, na ni lazima kama mwanadamu unajisikia kama vile ufanye jambo fulani, lakini ndio mtego mkubwa wa kutokuendelea kufanikiwa, ndio mtego mkubwa wa kutokuendelea kutoboa, kwa lugha nyingine ya vijana. Kwa hiyo kama mgodi wako uko mbele huko, hebu jaribu kuchukua hivi vitu kama sacrifice. Utakatifu is a strategy. Lazima uformulate strategy ya kumake sure kwamba, angalia Yoshua, soma hii chapter 6 utaelewa, lakini kuanzia chapter 5 pia utaona ilikuwa ni strategy, ni war strategy, na hii inaitwa vita ya Yeriko. Huu ukuta umewaangusha wengi. Huu ukuta ni just like a clock. Ikianza asubuhi mtu anakuwa yuko fresh, anaenda, ikifika saa 6 ile desire ya kubadilika inakuwa imeshakuwa iko juu, inaanza kuconceive ideas, Hasira, hasara, kuanza kuona kwamba anakuwa na kukata tamaa, anaanza kupoteza connection na Mungu. Ikifika saa 9 amesha disconnect, anaanza kuingia kwenye action. Ikifika saa 12 alishaanguka huyo mtu. Jioni anaanza cycle nyingine ya kuanza kuomba rehema, rehema, rehema. Asubuhi anaanza tena namna nyingine ya kuweza kuconceive another ideas. Kwa ni cycle ambayo inacheza na akili za watu. Inakupa tu ample time ndogo ya kutubu na kurudi, kwa sababu unaijua njia, unarudi pale pale, unakutana na challenge ile ile. Ulianguka juzi, unaanguka pale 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 pale. Na watu wengi kilichokuzuia almost ni kile kile. You are trying to go through the same same place. Kwa hiyo unakuwa unafeli pale pale. Hao hao watu ambao wamekuwa ni watakatifu ndio hao hao unasikia nimeanguka kwenye zinaa. Wanakuwa religious upande mmoja, kesho unasikia nimeanguka kwenye zinaa, naomba uniombee. For sure utaombewa, relationship itarudi, lakini challenge, the exam ya kupass iko pale pale. Until you pass ndipo unapoweza kuona the blessing of the other side. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba hebu to simplify our Christianity. To simplify our Christianity. Tumejenga mategemeo sana kwenye religion, nyumba za ibada, watumishi wanaotuongoza. Ni kweli kabisa, tunadhani tukiwa watakatifu kwao, wasipojua mambo yetu, then tumeonekana ndio wasafi. By the way, ni kwa hasara. Live Christ pale ulipo. Start doing right things. Uwe uko kwenye shimo, uwe uko safarini, matendo yako yawe kwamba unaonekana na Yesu, sio unaonekana na mwanadamu. Yaani hata ukiwa provided chance ya kucommit sin, wewe usifanye kwa sababu watu hawakuoni, usifanye kwa sababu watu wanakuona, fanya kwa sababu, usifanye kwa sababu Yesu alisema usifanye. That is when you get the reward ya kuwa sacrifice. Kwa hiyo vitu vinatamanisha vya mwili jamani, but unless tumevishinda ndipo tunapoweza kuona our blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kwenye maombi kuweza kuomba kwa ajili ya kuvuka katika maeneo haya. Ninakuomba sana, kile ambacho kimekuwa kinakupa shida, kile ambacho kimekuwa kinakupa shida, kiidentify kama ukuta wa Yeriko. Tutakapokuwa tunaomba, wewe mwenyewe huwezi kushinda hicho kitu. Hizi kuta hizi wewe mwenyewe binafsi huwezi kuzishinda. Unamhitaji sana Mungu aweze kuangusha ukuta. Hauwezi kushinda wewe mwenyewe. You need the grace of God. Na unahitaji sana kuubomoa, lakini after then ni maamuzi yako kuendelea kukonka miji mingine inayofuata pamoja na kumiliki baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. So put your commitment to change katika maeneo ambayo ni matendo ya mwili. Then ukiendelea ile Wagalatia 5:22 utasoma tunda la Roho ambalo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo maandiko yanasema hakuna sheria. Maana hizi ni karakta za Mungu. Sasa kama ulikuwa unaishi kwa hasira na watu, ishi upendo. Kama ulikuwa huna amani, kuwa na amani, kuwa na uvumilivu, kuwa na utu wema. Kuna hata watu makanisa au niseme dini ambazo hazipromoti kuwa na amani na watu, hazipromoti kuwa na uvumilivu au utu wema. Unajipenda wewe mwenyewe tu kwa sababu unajiona uko sawa, hauishi upendo, haujui watu ambao wanauhitaji pembeni yako. Hivyo sivyo Yesu alivyofundisha. Kwa hiyo baraka nyingine tusiposhinda our own, niseme kuta zetu za ndani, tusipozishinda hatuwezi ku break out of the box. Kwa hiyo nacho challenge today ni kwamba let us break out of the box. Tunataka kwenda katika new levels. Let's challenge ourselves. Hii Wagalatia 5:19 na mpaka 21, hebu tuishi. Chagua kitu kimoja ambacho kinakupa shida. Kama una shida ya hasira, then nenda kwenye 22, chagua amani, chagua furaha.
Then challenge yourself kwamba hivi ndivyo nitakavyoishi. Ingia kwenye practical, utaona matokeo ya ajabu sana. Kusoma maandiko ni kitu kimoja, kila mmoja anasoma na anahubiriwa. Take it into the field, take it into the practicals. Acha kusikiliza kila siku, go do your practicals. Call somebody ambaye umegombana naye, text the person, futa kabisa uadui na yeye, live peacefully. Go to the neighbors ambao wanauhitaji, reach them with something. Nenda kwa watu ambao wanahitaji, waambie, hata kama huwajui, just share love. Utaanza kuona jinsi ambavyo uta unlock more blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tuingie kwenye maombi, muda wetu umesogea. Tuingie kwenye maombi kwa dakika chache, na naamini Mungu atafanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo nitakuwa na kuongoza katika namna ya kuomba. Nachokuomba sana, nakuomba sana sana rafiki yangu, nakuomba sana sana, jitahidi mno kuomba serious. Kibali kama hichi cha kukutana na kuomba pamoja kinaachilia nguvu fulani ambayo unaweza kutendewa jambo. Usijitie moyo utakuja kuomba mwenyewe. It's not easy, kwa sababu vitu hivi hatupangi sisi. Kwa sababu umesikia, naomba utumie nafasi yako kuomba serious. Kila mtu ana jambo lake moyoni. Mungu akuvushe katika hilo jambo. Mwaka huu unataka kwenda next level, lakini make sure kwamba unavuka vitu ambavyo ni kuta zimejengeka zinakuzuia usiweze kusogea. Siwezi kuelezea udhaifu jinsi ambavyo unawakamata watu katika kila maeneo, lakini nafikiri mmenielewa. Identify, then naomba tuingie kwenye maombi. Na kama umeketi, simama juu na uombe kwa kumaanisha. Moyo wangu unataka dawa,
Wewe ni mganga moyo, moyo wangu,
oh, nipone.
sema na moyo wangu, sema na nafsi yangu, sema na maisha yangu, sema mimi
Yesu Bwana, Ema maisha yangu, ema nipone.
moyo unataka dawa, moyo unataka tiba, wewe mganga moyo, sema mimi
Nipone. Sema na moyo wangu, sema nipone.
moyo wangu, sema nipone,
Sema na moyo wangu, nipone.
moyo wangu, moyo unaumia, moyo unasononeka, sema nipone,
Sema na moyo wangu, sema nipone. Sema na moyo wangu, nipone.
moyo wangu.
Yes Bwana, asante Bwana. Yes. Ongea Bwana, ongea Yesu. Bwana aloketi kitu ambacho kimekuwa ni ukuta kwenye maisha yako. Yesu anaongea. Ukimwambia nionyeshe, anakuonyesha. Wewe funga macho, kama unajiona uko safi sana, basi endelea kumwambia Roho Mtakatifu aachilie baraka, uone Kanani ilivyo. Mwambie Bwana, niongoze pale ambapo ninahitaji kuona kitu ambacho kinanizuia nisipate baraka. Ni kipi? Immediately Roho Mtakatifu atakuonyesha maeneo ambayo yamekuwa ndiyo shida kwenye maisha yako. Yes, Roho Mtakatifu akuonyeshe namna ambavyo umepiga mark time, namna ambavyo umegonga mwamba, namna ambavyo umerudi nyuma kwa namna nyingi. Umedanganya kwa sababu ya fedha, umedanganya kwa sababu ya kupata kitu, umefanya dhambi kwa sababu ya kupata vitu vya mwilini, umesujudia ibilisi kwa kuexchange vitu vya mwilini, umepoteza thamani ya vitu vya rohoni. Huo ukuta, huo ukuta. Leo tumwambie Bwana Yesu, be honest to him. Mwambie Bwana Yesu, leo naomba unisaidie kubomoa ukuta, nivuke niingie upande wa pili. Yes. Bwana anataka umiliki, ndio kusudi lake. Bwana anataka umiliki, anataka kuvushe hapo ulipo, na amekusudia kukubariki, ila ni lazima uvuke huo ukuta, ukuta huu wa moyoni.
Wa Yeriko Bwana, sasa Mungu, oh, hatuwezi kubomoa Bwana, hatuwezi kubomoa Yesu, hatuwezi kubomoa ukuta huu, hatuwezi kubomoa kibinadamu, haiwezekani, kibinadamu haiwezekani Bwana, kibinadamu haiwezekani, kibinadamu haiwezekani, mambo haya hayawezekani Bwana,
Mwambie Yesu, hapa nakuhitaji, lakini mueleze exactly what are you going through. Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Leo ndio siku yenyewe Bwana Yesu, ndio siku ya tofauti.
Ndio, ndio, ndio.
Hayawezekani katika ulimwengu wa mwili, hayawezekani Bwana, hayawezekani Yesu.
Naomba tuombe sasa. Naomba tuombe, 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 tuombe. Mwambie Bwana kile ambacho unachopitia.
Oh, watembelee watoto wako, watembelee watoto wako wikendi, watembelee watoto wako, wape uvuvio, watembelee watoto wako Bwana, wafungue macho, waone, waone Yesu, waone vile ambavyo ziko Yeriko zilizozuia wao kupokea Bwana, Yeriko zinazozuia wao kupokea Bwana.
Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Ninaamini sasa upako uko mahali hapo. Ni wakati huu. Neno lake huwa analifuata. Huwa kuna jinsi ambavyo analoketi neno lake kwenye moyo wa mtu. Kama limekuingia, basi yuko mahali hapo anasubiri action. Anasubiri action, anasubiri action, anasubiri action, anasubiri action.
Oh, wako wanaokosa kazi kutokana na Yeriko, wako wanaokosa ndoa kutokana na Yeriko, wako wanaokosa watoto kutokana na Yeriko, wako wanaokosa baraka zao kutokana na Yeriko Bwana.
Take action, be honest to him. Baba, katika jina la Yesu, leo ndio siku yenyewe Bwana. Tumeiangalia Yeriko Bwana, Jordan tumevuka Yesu. Tumekaa jangwani muda mrefu, tulizunguka, lakini kibali umetupa, tumevuka Jordan. Mbele yetu Bwana umesimama ukuta wa Yeriko, una permanent settlement.
Oh, Yeriko, Yeriko, Yeriko Bwana.
Ibilisi ameweka vitu ndani ya mioyo yetu Bwana, watu wengi vikawa permanent, vimekuwa ni tabia tangu utotoni, tangu kuzaliwa.
Oh, tunataka kuiona Yeriko ikidondoka Bwana. Yeriko idondoke Yesu.
Wengine wanasema ndivyo nilivyo.
Yeriko idondoke Bwana.
Oh, zimekuwa ni permanent Bwana.
Yeriko ianguke Bwana.
Wengine wanasema mimi ndivyo nilivyozaliwa, lakini imezuia hawa watu kusogea, imezuia hawa watu kuona Kanani.
Oh, Yeriko ianguke, ikaondoe matendo ya mwili. Yeriko idondoke Bwana, iangue matendo ya mwili.
Mungu uliye hai, sio kusudi lako kuacha watu just baada ya kucross Jordan.
Matendo ya mwili ni hasira, matendo ya mwili ni wivu, matendo ya mwili ni unafiki, matendo ya mwili ni roho mbaya, matendo ya mwili Bwana ni wizi, matendo ya mwili ni uzinzi, matendo ya mwili ni uchawi, matendo ya mwili ni uvivu, ni uzembe, matendo ya mwili Bwana ni kujihurumia, matendo ya mwili ni kuogopa, matendo ya mwili ni kukosa ujasiri, matendo ya mwili ni kuogopa milango migumu.
Kuna sehemu nataka kuwapeleka, na ninaamini kabisa huu kuta Bwana uliojengeka umekusudia kuzuia huyu mtu asisogee. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana tunakuomba leo hii, tunakuomba leo hii kimbunga, tunakuomba leo tetemeko lile liloangusha kuta za Yeriko, tetemeko lile Bwana, tetemeko lile Bwana. Wewe ndio kuhani wa makuhani Bwana, uliagiza makuhani wapite, tena makuhani 7, lakini Yesu wewe ni kuhani wa makuhani.
Haya yote ndiyo Yeriko, ndiyo Yeriko za watoto wako Bwana.
Bwana, ukaachilie leo hiyo protocol ya kivita, hiyo protocol ya kivita, hiyo procedure ikapite katika roho za watu, ikapite katika mioyo ya watu.
Oh,
Ninaomba Bwana utembee, ninaomba Bwana utembee, ninaomba Bwana utembee, naomba Bwana utembee, naomba Bwana utembee, naomba Bwana utembee, naomba Bwana upite, loketi kila mmoja, loketi kwenye mioyo yao, loketi kwenye mioyo yao, loketi kwenye mioyo yao.
hizi Yeriko Yesu, hizi Yeriko leo tunazibomoa kama sio wewe. Pita Mfalme, pita, pita kwenye Yeriko zetu, pita kwenye Yeriko zetu, pita kwenye Yeriko zetu Bwana, pita uzione Bwana, identify Yeriko
Ile kuta za kila upande zimejengeka kuta 4 Bwana, kuzunguka huu mji, kuzunguka ile hekalu la watu, wamezuiwa Bwana wasiweze kusogea mahali popote.
tukiteketeza leo, tukiteketeza leo.
Ninaomba Bwana Yesu aliye hai, upitishe kimbunga, upitishe tetemeko, upitishe tetemeko.
Wengine Bwana Yeriko yao ni wachoyo, wasaidie Bwana, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Yesu, wasaidie Bwana katika jina la Yesu.
Hiyo hasira, hasira, hasira ni roho kamili, ni roho kamili wamezaliwa nayo, lakini ni roho kamili Bwana Yesu leo Bwana, leo Bwana, kwa akili mtu hawezi kushinda, kwa maarifa ya kibinadamu hawezi kushinda, lakini Bwana ninaomba Roho Mtakatifu, pitisha kimbunga, pitisha kimbunga, pitisha tetemeko, likang'oe misingi, likang'oe misingi, likabomoe hizo kuta, hizo kuta zinazozuia mji huu usiweze kuingiliwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ile roho inayomtesa mtu huyu ambayo ndiyo Yeriko leo, roho inayomtesa ambayo iko kwenye mwili wake, ambayo iko kwenye kifua chake, ambayo iko kwenye tumbo lake, ambayo iko kwenye maisha yake leo katika jina la Yesu. Oh, zinabomoka, zinabomoka, zinabomoka hasira, inabomoka wivu, inabomoka faraka, inabomoka uzinzi, inabomoka roho mbaya, inabomoka ulevi, inabomoka ulevi, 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 uzinzi, ulevi, uzinzi unaokwamisha mtu huyu.
Tunabomoa hizo kuta, tunabomoa hizo kuta, kuta za hasira, kuta za uzinzi, kuta za uasherati, kuta za ulevi, kuta za kila aina ya matendo machafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo Bwana, chochote kinachomzuia mtumishi wako huyu uliyemtoa Misri, anajua ulikomtoa, ulimvusha sehemu nyingi. Kweli Bwana, baraka ziko juu yake, kweli Bwana, neema iko juu yake, lakini leo hii Bwana, huu ukuta uliosimama ndani yake anaujua yeye mwenyewe, akiwa sehemu ya nafasi, akiwa peke yake, anafanya hali mambo ambayo hayataki.
Oh, anaichagua Yeriko, anaichagua hekalu na Yeriko inashindwa kubomoka. Leo Bwana tunabomoa. Mtu huyu hataki dhambi, mtu huyu hataki dhambi, mtu huyu hataki masturbation, mtu huyu hataki pornography, mtu huyu hataki uzinzi, mtu huyu hataki homosexuality, mtu huyu hataki matendo haya.
Kwa jina la Yesu leo Bwana, roho zote pandikizi za mashetani, roho zote pandikizi za mashetani, kwa jina la Yesu tunazipangua, tunazipangua.
Ni mayeriko kwenye maisha yake, ni mayeriko kwenye maisha yake.
Hebu pigana basi, shindana, shindana, shindana na hiyo hali ulionayo, shindana na kitu ulicho nacho.
Alilishwa ndotoni, alipitishiwa ndotoni.
Ndivyo ilivyo katika Waefeso 6, tunashindana, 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 tunashindana.
Leo anatapika, anatapika haya maroho, anatapika haya maroho katika jina la Yesu.
Hebu shindana nayo, shindana nayo hiyo roho, shindana na hizo kuta.
Haya maroho yaliyomvaa kama vazi, haya maroho yaliyomvaa kama vazi, ninalivua hilo vazi, ninalivua hilo vazi, vazi linalomzuia kuipiga Yeriko, vazi linalomzuia kuimba sifa na kuizunguka Yeriko.
Mwambie Bwana, angusha ukuta huu, mwambie Bwana, angusha ukuta huu ndani ya moyo wangu, angusha kuta, kuta ya uzinzi, kuta ya hasira, kuta ya wivu, kuta ya kutokuwa na amani. Hebu pambana, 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 pambana. Mwambie Bwana ingilia kati, mwambie Bwana nakuhitaji.
Anataka aizunguke Yeriko mara saba, anataka aizunguke Yeriko mara saba, anataka aizunguke Yeriko mara saba, lakini hana kibali.
Wale walipiga kelele, walikuwa wanapiga kelele, walipiga kelele, kuta zikaanguka. Usiombe kwa kujivuna, usiombe kwa kustaarabu, usijifanye wewe hauhitaji kuomba.
Mpe kibali, mpe vazi, mpe vazi, mpe kinanda, mpe kinubi, aizunguke Yeriko, mpe gitaa, mpe trumpet, aizunguke Yeriko
Mwambie Bwana nakuhitaji. Wewe unamhitaji Bwana. Pasipo Bwana hauvuki mahali hapo, pasipo Mungu hauwezi kuvuka mahali hapo. Wanaanguka watu ambao ni wastaarabu, wanaanguka wasomi kwenye hilo eneo. Hebu sio swala la elimu.
Sio swala la elimu, sio swala la kusoma, ni swala la Bwana kuingilia kati, ni swala la Mungu kuingilia kati.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji.
Oh, Yeriko ya mtu huyu ibomoke, Yeriko ya mtu huyu ibomoke.
Hebu shindana basi, shindana basi, we shindana, shindana na hiyo roho.
Yeriko ya mtu huyu leo inabomoka, leo inabomoka, leo inabomoka.
Nyingine ilipandwa kwenye familia, nyingine imepandwa kwenye familia, mkizaliwa wote ni walevi.
Hali nyingine ni tamaa, tamaa, tamaa Bwana, tamaa, tamaa ya vitu asivyoviweza, tamaa ya vitu asivyokuwa na uwezo navyo, tamaa hizo zote tunazibomoa, zote tunazibomoa katika jina la Yesu.
Hebu shindana, bomoa hizo kuta. Ni kuta za kuwazuia kwenye baraka, zimezuia kwenye baraka kwa jina la Yesu. Wengine zimejengeka kuta za pornography, kuta za uzinzi, kuta za uasherati. Oh, kwa jina la Yesu, kila siku unateseka, dhambi ndio hiyo hiyo, unaanguka kwenye hilo, unasimama.
Tamaa za uongo, kudanganya danganya.
Kweli unavaa vizuri, unaenda kanisani, watu wanajua kweli ya kwamba wewe ni mtakatifu, lakini wewe deep down in your heart unajua kabisa ya kwamba jinsi ambavyo unavyoanguka.
Oh, oh, Yeriko ya ulimi, matendo ya ulimi, matendo ya dhambi. Oh, katika jina la Yesu. Wengine Yeriko yao ni uchawi, mikoba, wamerisishwa mikoba ya uchawi, wamerisishwa mikoba ya ulevi, wamerisishwa mikoba ya kuangalia ukoo, lakini Bwana, hiyo ni Yeriko yao, hiyo ni Yeriko yao inawaangusha.
Hebu bomoa hizo kuta. Majini ya familia, majini ya familia yaliyopandikizwa yakachukua legal rights, yakakuchallenge. Ni kweli unasema umeokoka, ya kale yamepita, lakini nakwambia ya kale uko nayo kwa jina la Yesu yalipita wapi wakati bado unaanguka nayo? Hebu shinda leo, shinda leo ukapate kuwa mpya, shinda leo ukapate kutembea, shinda leo ukapate kuona baraka.
Leo wanaondoka, leo wanaondoka. Wengine Bwana, Yeriko yao ni ubishi, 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 ubishi wa kuijua kweli yako, ubishi wa kutembea katika nuru yako, ubishi wa kukataa wito wako Bwana.
Ni lazima umuone Bwana, ni lazima uione Kanani. Kuna ahadi, kuna maziwa na asali. Wewe unahitaji maziwa na asali. Hebu kazana, ukipata maziwa hapo unaishi, ulikuwa jangwani, hapo unaishi bado Yeriko inashindana na wewe, lakini una hizo baraka ulizonazo, una hiyo neema ilionayo, umekula mana jangwani.
Wengine hiyo ndio Yeriko yao. Oh, hao ndio Yeriko yao. Uwatembelee leo, uwatembelee leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu leo,
Hebu jaribu kuimagine kwenda kula maziwa na asali. Hebu pambana na huo ukuta, mwambie Bwana apitishe tetemeko, mwambie Bwana apitishe tetemeko kwenye familia yenu, kwenye misingi ya familia, kwenye ndoa yako, mwambie apitishe tetemeko, angushe hizo roho, angushe hizo roho.
katika jina la Yesu. Oh, haitakuwa na maana kupita shida zote za jangwani na kuikosa Kanaani, haitakuwa na maana.
Ziko roho zimekamata ndoa, ziko roho zimekamata ndoa, hamsogei. Kukosa amani, kukosa amani, kugombana kila siku ni roho, hasira ni roho.
Oh, kuteseka miaka yote 400 kule jangwani, alafu wakose kuingia Kanaani, haina maana, haina maana Bwana, katika jina la Yesu.
Watu wengine wana karama, lakini hiyo roho ya hasira meka kifuani, ni simba limekaa hapo, ni roho la simba limepata access, lilipitia namna ya kukuangusha, kukuzuia usisogee.
Mwingine ni wizi, wizi wa kujitoa, wizi wa kumtolea Mungu, wizi wa fungu la kumi.
Oh, rama shenderemeseke, usilitetee kwamba ndivyo ulivyo, sivyo ulivyo. Watu tulifinyangwa, tulibadilishwa, nasi tulikuwa huko, Bwana akatuvusha.
Oh, mwingine ndiyo Yeriko yake. Oh, ndiyo Yeriko yake, ndiyo Yeriko yake Bwana, ukamsaidie Yeriko hiyo idondoke, idondoke leo, idondoke leo.
Hebu mwambie Bwana, nahitaji univushe, nahitaji univushe, sawa na Yeremia 18. Mwambie Bwana, nifinyange, nifinyange leo, niangushie hizi kuta, nikaone neema iliyoko mbele yangu, niangushie hizi kuta, nikaone neema Bwana, nahitaji baraka kwa jina la Yesu.
Yeriko yake itoke, Yeriko yake ianguke, Yeriko yake itoke Bwana, Yeriko yake Bwana itoke, aache kuwa maskini, Yeriko yake idondoke, aache kuitwa tasa, Yeriko yake ibomoke, aache kuitwa fukara, Yeriko yake idondoke, aache kuitwa mzinzi, Yeriko yake idondoke, aache kuitwa changudoa, Yeriko yake idondoke, aache kuitwa mchepuko, Yeriko yake idondoke, aache kuitwa mgumba, Yeriko yake idondoke, aache kuitwa mgumba, Yeriko yake iondoke, aache kuitwa mlevi, Yeriko yake idondoke, aache kuitwa mtu mwenye madeni, Yeriko yake iondoke, aache kuitwa mjinga, Yeriko yake iondoke, aache kuitwa mpumbavu, Yeriko yake iondoke, aache kuitwa mbomoaji, Yeriko yake iondoke, aache kuitwa mtu aliyekataliwa, kwamba ana roho za kukataliwa.
Pambana na hizo roho, pambana, pambana, pambana ndugu yangu, pambana, pambana. Hizo roho zinahama mpaka kwa watoto. Pambana, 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 bomoa, bomoa kila upande, bomoa kila upande, kuta za majini, kuta za wachawi, kuta za waganga, kuta za ushirikina, kuta zinazokuzuia kusonga, kuta zinazokuzuia kusonga, tunazipiga sasa, tunazipiga sasa kwenye familia yenu, nazipiga kwa jina la Yesu. Hizo roho zinazotembea, hizo roho zinazotembea kupata uhalali, kujenga kuta, Yesu anaachilia damu yake ya thamani, anafuta hayo mashtaka, anafuta hizo siri, anafuta hayo maandiko, anafuta hayo mapatano. Hebu sasa kazana wewe, wana wa Israeli walipiga kelele. Hebu wewe kazana, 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 utaona matokeo. Kazana, kazana. Watu wa Mungu wanashindana, watu wa Mungu wanapigana katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana kamata huo ukuta, mwambie Bwana angusha huo ukuta katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite hapo ulipo, nguvu za Mungu zipite kwenye familia yenu, nguvu za Mungu zipite huko ulikofungwa, nguvu za Mungu zipite katika sosi ya hayo mashtaka katika jina la Yesu.
Yeriko yake idondoke Bwana, aache kuonekana yeye ni nuksi, aache kuonekana yeye ni balaa.
Hiyo balaa ulionayo ya kutokufanikiwa, ya kutokusogea, saa nyingine imeunganishwa na kitu ambacho kiko moyoni mwako.
Oh, watu wanaomsaidia wanapata shida. Hiyo ndiyo Yeriko yake Bwana, ibomoe hiyo Yeriko yake, ibomoe hiyo Yeriko yake Bwana.
Hebu mwambie Bwana, kama ni woga, mwambie Bwana, huu usio ukuta mbele yangu, usio ukuta mbele yangu, ubomoe kwa jina la Yesu.
Oh, ibomoe hiyo Yeriko yake katika jina la Yesu.
Ubomoa, bomoa, mwambie Bwana bomoa, mwambie Bwana bomoa, achilia tetemeko, achilia tetemeko, achilia tetemeko.
Oh, ninashusha upanga moto ukamtembelee kila mmoja na kuibomoa Yeriko yake, Yeriko yake katika jina la Yesu, Yeriko yake katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, achilia tetemeko kwenye ndoa yangu, tetemeko juu ya mume wangu, tetemeko juu ya mke wangu, tetemeko juu ya mahusiano yangu, tetemeko juu ya kazi zangu, tetemeko juu ya shule yangu.
Leo ikabomoke, leo ikabomoke, kampe ujasiri mtu huyu kuzunguka, kuzunguka mara saba, kuzunguka mara saba, kuzunguka mara saba, kuzunguka mara saba, kuzunguka mara saba kwenye Yeriko yake, kwenye Yeriko yake, kwenye Yeriko yake, kwenye Yeriko yake, yake.
Mwambie Bwana, achilia tetemeko, pitisha tetemeko, pitisha tetemeko, pitisha tetemeko. Tembea tembea hapo ulipo, usikae kistaarabu. Tembea tembea. Naweza kuomba ndio, lakini wewe lazima uombe. Wewe tembea tembea, tembea tembea. Wana wa Israeli walitembea tena kuzunguka mji mzima mara saba. Wewe ni nani tena? Waangalie wale. Wewe ni nani sasa?
Oh Bwana, oh bomoa Bomoa Yeriko hii, bomoa Yeriko hii, bomoa Yeriko ya bomoa Yeriko ya baba huyu, bomoa Yeriko ya baba huyu, bomoa Yeriko ya mwanamke huyu, bomoa Yeriko ya dada huyu, bomoa Yeriko ya kijana huyu, bomoa Yeriko Bwana ya mtu huyu, bomoa Yeriko Yesu, bomoa Yeriko.
Wewe ni nani Bwana? Wewe Je, si unatakiwa ufanye hata zaidi? Mwambie Bwana, mwambie Bwana, wale walikuwa taifa teule na wameteuliwa. Hebu mwambie Bwana, nione na mimi natembea, naomba uangushe kuta za familia yangu, kuta za nyumba yangu, kuta za ndoa yangu zilizosimama zikakosesha amani, zikaondoa ustaarabu wa mafamilia yangu, vikanikwaza kila siku naanguka kwenye jambo lile lile. Katika jina la Yesu, kama ni uzinzi, mwambie Bwana ukaing'oe roho ya uzinzi kwenye nyumba yangu, kwenye kizazi changu, kwenye historia ya familia yangu, hata watoto wako wasiwe na hizo roho.
Mwingine Yeriko yake ni magonjwa, mwingine Yeriko yake ni umaskini, mwingine Yeriko yake ni kushindwa na dhiki, mwingine Yeriko yake ni kukata tamaa, kukata tamaa, kukata tamaa.
Mwambie Bwana ng'oa, mwambie Bwana ng'oa. Mpaka leo Yeriko haipo tena, ule mji umebaki ni historia.
Mwingine Yeriko yake ni mdomo mchafu, mdomo unaonena maneno ya kulaani tu.
Oh, misingi yake ilionekana imeng'oka. Hebu mwambie Bwana, ni kitendo cha kiroho, ni kitendo cha kiroho.
Oh, leo Yeriko yake inadondoka, Yeriko yake inadondoka, yake inadondoka.
Kama wewe hauna shida, mwombee mwanao, mwombee watoto wako wanaokuwa. Oh, watakutana na hii milima, watakutana na hizi kuta.
Oh, mwingine Yeriko yake ni kujivuna, anajivuna sana.
Mwambie Bwana azing'oe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh Bwana, ukaidondoshe hiyo Yeriko, ukaidondoshe hiyo Yeriko, ukaidondoshe hiyo Yeriko Bwana, ukaidondoshe.
Oh, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee pale ambapo ni kweli ulikuwa umeokoka ukabarikiwa. Wakati ukiwa hujabarikiwa ulikuwa unamwomba Bwana, ulipobarikiwa kidogo umetumia pesa kuanza kufanya mambo mabaya, kufanya yale mambo ambayo Mungu amekataza.
Oh Yesu, mwingine Yeriko yake ni uongo, uongo na utapeli. Bwana ukamsaidie, Bwana ukamsaidie.
Katika maandiko haya haya umeanza kiburi, umeanza jeuri, umeanza kubagua watu, umeanza hasira, unatreat watu kama takataka.
Hiyo Yeriko yake ikadondoke, hiyo Yeriko yake ikadondoke. Hataki sifa, haipendi, haipendi sifa.
Hebu mwambie Bwana nisamehe, hebu mwambie Bwana nionee huruma.
Mwingine Yeriko yake ni kusahau alikotoka, ni kusahau wazazi wake, ni kusahau majukumu yake.
Ni kweli nilikuwa natembea kwenye jua nikawa na kuomba, nilikuwa nafanya kila kitu sawa, lakini sasa nimekosea, nimepata fedha nikakosea.
Oh Bwana, ukaibomoe hiyo Yeriko, ukaibomoe hiyo Yeriko, ukaibomoe hiyo Yeriko, ukaibomoe hiyo Yeriko.
Hela hizo hizo umenibarikia, hizo hizo ndo natumia kudharau wengine, hizo hizo natumia kuhonga wengine kwa ajili ya ubaya, kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya uharibifu.
Mwingine Yeriko yake ni kutelekeza wasio na hatia, ni kutelekeza yatima na wajane.
Mwambie Bwana kusamehe. Akikusamehe anasahau, akikusamehe anasahau, anaanza kukufinyanga sawa na Yeremia 18. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisaidie, ninaweka commitment mpya, naweka kiapo kipya, nitatembea na wewe Bwana.
Oh, hiyo ndiyo Yeriko yake. Msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana, msamehe Bwana.
Tembelea maisha yangu, tembelea maisha yangu, pitisha sasa tetemeko.
Mwingine Yeriko yake ni kukumbatia dini, kutetea dini badala ya kutetea wewe Yesu.
Nachotaka mimi tetemeko lipite kwenye maisha yako. Usiombe kistaarabu, usiombe kistaarabu. Wewe mwambie Bwana, tembelea, funga macho, peleka mawazo yako, taswira yako kwenye ofisi yako.
Oh, hiyo Yeriko yake ikadondoke leo, ikadondoke leo, ikadondoke leo Bwana.
Mwambie Bwana, nahitaji baraka zile, naomba uniondolee kuta za dhambi zinazonizuia.
Oh, ikadondoke leo, ikadondoke leo, ikadondoke leo Bwana.
Mwambie Bwana, nahitaji unipe mume mzuri, naomba uniondolee kuta ya kuanguka kwa wanaume wengine.
Mwingine Yeriko yake ni kuwachukia wengine, kuwachukia wasipige hatua.
Bwana, kila kitaka kukuinulia mwanaume unaanguka kwenye mwanaume mwingine ambaye wala hana mpango na wewe.
Oh, leo ikadondoke, leo ikadondoke Yeriko yake, leo ikadondoke Yeriko yake katika jina la Yesu.
Ni jaribu. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Uache hizo tabia, uache huo utaratibu.
Ninadondosha Yeriko zote hata kwenye maisha yangu, kila Yeriko ninaidondosha hata kwenye maisha ya mume wangu, kila Yeriko ninaidondosha hata kwenye maisha ya watoto wangu, kila Yeriko ninaidondosha katika jina la Yesu.
Anakupa mtu ana nia njema, lakini ukiingia naye kwenye gari mnaanza mambo mengine hata kabla ya wakati. Unarudi unamwombea, unaomba Bwana akupatie mume mzuri. Atakuwaje mzuri wakati kuna ukuta umeshindwa kuuvuka? Oh, mwambie Bwana akuonee huruma, mwambie Bwana akutembelee, mwambie Bwana akutembelee, mwambie Bwana akutembelee.
Ninadondosha kila Yeriko, ninadondosha kila Yeriko, ninadondosha kila Yeriko, ninadondosha kila Yeriko.
Bomoa hizo kuta, majini ya familia, siri za kuzimu, misingi ya kurithi katika jina la Yesu, tabia za kujengeka ndani ya maisha ya watu katika jina la Yesu.
Ukaangalie Bwana, wengine wana Yeriko za nguvu, wengine wana Yeriko za kisirani, wengine wana Yeriko za namna hiyo.
Bwana, pambana nao, pambana nao Bwana, wanaopambana na maisha ya mtu huyu, pambana nao Bwana, waliojenga kuta, pambana nao Bwana, waliozuia maji ndani ya mji wa Yeriko, pambana nao Bwana, walioficha watu wasiweze kusogea kuukabili mji wa Ai, waliozuia wakaweka kikwazo watu wasiweze kuendea Kanani.
Bwana, ukazibomoe katika jina la Yesu, ukazibomoe Bwana katika jina la Yesu, ukazibomoe Bwana katika jina la Yesu. Wengine Yeriko yao ni matambiko, wanatambika Bwana na kuwapigizia wengine. Ukaibomoe Yeriko yao Bwana, ukaibomoe Yeriko yao Yesu, ukaibomoe Yeriko yao Bwana.
Kwa jina la Yesu tunaachilia nguvu zako Bwana, tunaachilia mamlaka yako Bwana, tetemeko likapite, tetemeko likapite.
Oh, ukaibomoe Yeriko yao leo. Oh, katika Yesu.
Roho Mtakatifu, tembea kwenye familia zao, tembea kwenye familia zao, chinja chinja hizo roho za kuzimu.
Wengine Yeriko yao ni kukuibia zaka na matoleo. Oh Yesu, ukaibomoe hiyo Yeriko, ukaibomoe hiyo Yeriko, ukaibomoe hiyo Yeriko, ukaibomoe hiyo Yeriko yao Bwana, katika jina la Yesu.
Wana wa Israeli walivyopanda, walikabili mji, walichinja chinja kila mtu, walikatakata kila mtu, waliua kila kitu. Bwana ang'oe, Bwana ang'oe, akatekate na akatekata sasa, wakatekate wote, wachinje wote, wachinje wote, kamata upanga, chinja wote wanaokuzuia, wanaokuzuia.
Yeriko ibomoke, Yeriko ibomoke katika jina la Yesu. Oh, bali itakuzunguka mara saba, ukaibomoe Yeriko katika jina la Yesu.
Hao ndio waliojenga ukuta. Ukuta ndio upo, lakini kuna mtu aliachilia huo ukuta ujengwe. Kuna mtu alikuwekea roho ya uzinzi ili kuangushe usisogee, alikuwekea roho ya hasira ili kuangushe usimwone Bwana.
Bwana, Yeriko yako ikadondoke, Yeriko yako ikadondoke, kwa maana ndani ya Yeriko kuna amani, ndani ya Yeriko kuna baraka, ndani ya Yeriko kuna ushindi, ndani ya Yeriko kuna vitu vilivyofichika.
Huyo ndio wa kuchinja. Chinja kwa jina la Yesu, chinja kwa jina la Yesu. Kata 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 hao watu. Bwana alisema usiwache hata mmoja, katika jina la Yesu.
Oh, mtu huyu anastahili Bwana, anavistahili vilivyofichika mle ndani, lakini Bwana, Yeriko inamzuia, Yeriko inamzuia Yeriko inamzuia Yesu, Yeriko inamzuia Bwana, Yeriko inamzuia Bwana, Yeriko inamzuia kutawala, Yeriko inamzuia kustawi, Yeriko inamzuia kupiga hatua, Yeriko inamzuia kuwa mshindi.
Hao ndio wanafurahia maji, wamejifungia ndani, wanafurahia maji. Wewe unapata shida kwenye jangwa, hebu wakatekate. Ni ahadi ya Bwana. Huo mji ni wa kwako, hiyo nchi ni ya kwako. Hebu katakata, lazima utawale, lazima utawale ndani ya utaratibu wa kiroho. You must rule, lazima utawale katika jina la Yesu. You have the power, you have the right. Hebu pigana sasa, rama shaka rama seke ripa sandara mosheke, katika jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu ninaidondosha Yeriko yake, ninaidondosha Yeriko yake Bwana.
Engage, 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 engage katika spirit. Oh yes.
Oh, Yeriko yake idondoke sasa hivi, Yeriko yake idondoke sasa hivi, Yeriko yake idondoke.
Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea kwenu.
Hatavuka leo, hatavuka leo na Yeriko, hatavuka leo na hasira, hatavuka leo na uzinzi, hatavuka leo na uchawi, hatavuka leo na ushirikina, hatavuka leo na unafiki, hatavuka leo na uongo, hatavuka leo na chuki, hatavuka leo na gubu, hatavuka leo na kisirani, hatavuka leo na uchungu, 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 uchungu na maumivu, roho za uchungu na maumivu, roho za uchungu kwa yale aliyotendewa.
Hebu endelea. Kuna kitu kinatokea kwenye nyumba yako, kuna kitu kinatokea kwenye kazi yako, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea kwenye afya yako, kuna kitu kinatokea sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Hebu wakatekate maadui. Naona mtu anakatwakatwa, joka za kuzimu zinazokutembelea kwenye ndoto, zinazokutafuta kwenye ndoto, hao wanaokutokea kwenye ndoto, wakatekate. Wana make transaction, wanaandaa transaction, hao wanakuja kutengeneza kuta. Hebu wakatekate kwa jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu, uchungu ni Yeriko yake, ing'oe leo, ing'oe iliyomkaba kwenye koo, ing'oe iliyomkaba kwenye kifua, ing'oe.
Yes, yes, yes.
Mikaeli na jeshi lako, ng'oa kila Yeriko kwenye moyo wa mtu huyu, kwenye maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Oh, ninaing'oa Yeriko ya mwanamke huyu, ninaing'oa Yeriko ya mwanamume huyu, ninaing'oa Yeriko ya kijana huyu anayeogopa kukabiliana na maisha, kijana huyu anayeogopa kukabiliana na soko la ajira, kijana huyu anayeogopa kukabiliana na soko la biashara, kijana huyu anayeogopa.
Kanisani uwezagi kuomba kwa nguvu, omba ukiwa chumbani kwako sasa. Omba, tembea, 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 weka commitment. Mwambie Bwana, kuanzia sasa, ukinivusha hapa sianguki tena, ukiniondolea jaribu hili sianguki tena. Hebu angusha. Mwambie Bwana akuondolee hilo jaribu. Mwambie Bwana akuondolee hilo jaribu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, woga ni Yeriko, woga ni Yeriko yake leo ikabomoke Bwana, ukamvike ujasiri, ukamvike ujasiri, ukamvike ujasiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes Bwana. Yes Bwana. Na wakamata, tunawapiga wale wote wanaokutawala, wale wote wanaokuonea kwa jina la Yesu. Kwa upanga unapita upanga wa Bwana, upanga wa Bwana kwenye familia yenu, upanga wa Bwana kukutenga na familia, upanga wa Bwana kukutenga na mateso, upanga wa Bwana kukuondoa kwenye shida na laana.
Yes. Yeriko zote leo zimeanguka, Yeriko zote leo zimedondoka, Yeriko zote leo hazijabaki.
Upanga wa Bwana unakutenga, unateketeza maadui zako, unateketeza kila siri za kuzimu katika jina la Yesu.
Oh, kibali cha kuzunguka mara saba na kuidondosha Yeriko kimekuwa granted bure bila malipo kwa kila mmoja wetu, na Yeriko zote zimedondoka.
Yes. Nisikilize sasa. Nisikilize sasa.
Akae hata
Thank you, Jesus.
Tulia tuli. Tulia tuli.
Thank you, Jesus.
Umefanya preparation, maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Tulia sasa.
Haumuoni wala
Huu ndo wakati wa kusign some of the transaction.
nyinyi mnamtambua.
Oh, weka mkono juu. Weka mkono wako juu wa kulia. Kama umesimama ni vizuri, weka mkono juu. Kuwa mwaminifu tu.
Asante,
Kuna kitu ambacho Mungu anakusudia kukifanya.
kaa ndani yangu, maana umeniongoza.
Yes Bwana.
Nipo tayari kukusikia, nipo tayari.
Yes. Roho Mtakatifu, umesikia yote ambayo wana wako wamesema. Kila kitu alichokisema Bwana, moyo wake unaujua. Hajabakisha kitu Bwana. Anayo nia kuendelea, ila kizuizi ndio hicho tu Bwana. Nia kukutumikia nayo, ila shida yake ndio hiyo. Yesu, naomba uiangalie. Naomba umuondolee huo ukuta. Naomba ubomoe huo ukuta. Naomba ubomoe huo ukuta. Huo ukuta uliowekwa na mashetani, huo ukuta uliowekwa na nguvu za kuzimu, huo ukuta uliowekwa na ndugu zake, huo ukuta uliowekwa na wachawi, huo ukuta uliowekwa na waganga, unaomzuia huyu mtu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Karama umeziachilia juu yake, lakini Bwana hazizai matunda.
katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu tunazibomoa. Kwa jina la Yesu nguvu za Mungu zikabomoa hizo kuta. Pitisha tetemeko Bwana, pitisha tetemeko Bwana. Wewe unamjua kila mmoja kwa haja yake.
kwa jina la Yesu.
Pitisha tetemeko Bwana. Yes, pita, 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 pita katika ulimwengu wa roho. Popote alipowekwa Bwana, popote alipofungwa Bwana, popote alipoteswa Bwana, popote alipounganishwa Bwana, tikisa hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, vunja hizo ngome, vunja hizo kuta.
Oh yes, yes. Nafsi yake katoke sasa kwenye madhabahu za Baali, kwenye madhabahu za shetani.
Rama shaka rama seke, moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite kutoka kwenye utosi wako, kwenye utosi wako mpaka kwenye moyo, hapo kwenye moyo, hapo kwenye moyo ndipo kuliko na kila kitu.
Oh, katika jina la Yesu.
Wameweka vitu vizito, wameweka hasira. Oh, kama simba linanguruma, anasema mimi na hasira, mimi na hasira. Hiyo hasira sio wewe. Wana wa Mungu wana tabia za Mungu, wana uvumilivu, wana utulivu, wana upendo.
Yes, yes, yes.
Ta!
Pepo la kuzimu, pepo hasira, pepo hasira, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite.
kwa jina la Yesu. Pepo hasira mwachie mtu huyu.
Nakemea hasira, wewe hasira, jini, jini la kuzimu, jini la kuzimu, pepo la kuzimu, rama shakaramoseke, leo na kuhukumu.
Kwenye kifua, kwenye kifua, hilo jiwe la hasira, hilo jiwe la hasira, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu.
Bwana amesema huu mji anaweka mikononi mwetu. Mji wa Yeriko alisema anaweka mikononi mwetu.
Ninaamuru moyo wa nyama, moyo wa nyama sasa, moyo wa nyama sasa, moyo wa jiwe ondoka, moyo wa jiwe ondoka.
Leo hii napindua hizo kazi zako, pindua hizo kazi. Achia huyu mama, achia huyu baba, achia huyu mama, achia huyu baba, kwa jina la Yesu.
Oh, nguvu, nguvu la kisirani ondoka kwa jina la Yesu,
Naachilia moto, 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 moto. Hauwezi kukaa kwenye hilo hekalu.
kwa jina la Yesu.
Hilo hekalu la Roho Mtakatifu. Toka maagano ya kuzimu, toka.
Yes,
Huo moto unaendelea kwa mama yoyote yule kwenye tumbo la uzazi. Hapo kwenye tumbo la uzazi iko nguvu ya kuzimu inawekeza vitu kwenye tumbo la uzazi.
jina la Yesu.
Moto ukapite pale kama umeme, moto ukapite kama umeme. Oh, moto utembee, utembee, utembee.
Yes, Holy Ghost fire, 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 Holy
Vitu vinawekwa kwenye uzazi kwa ajili ya kutengeneza historia za vizazi, historia chafu. Laana zinakaa mahali pale, na kata hizo laana. Chomoka mizimu ndani ya uzazi, chomoka nguvu za giza kwenye kizazi, chomoka kwenye mayai ya mama huyo, chomoka kwenye kizazi cha mama huyo, kwenye mirija. Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, na azae watoto wenye ufahamu wa kimungu kwa jina la Yesu.
Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Nguvu za Mungu zitembee mpaka kwenye miguu, miguu yako ikaweze kusimama kwa ajili ya Injili. Hizo kamba walizokufunga kwenye miguu, kamba ili usitembee, kamba za mauti ili usipige hatua, kwa jina la Yesu na zikata kwa upanga.
Oh, hatia zote, dhambi na hatia, dhambi na hatia zote zimechukuliwa.
Rama sharamose. Mikono yako imefungwa, usiweze kusogea, usiweze kufanya kitu, hakizai matokeo kwa sababu wameweka milima, wameweka kuta.
Oh, dhambi na hatia, dhambi na hatia Bwana.
Kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zikakate hizo kamba, kamba za kuzimu, kamba za kuzimu, kamba za kuzimu.
Oh, dhambi na hatia Bwana.
Mwanaume anayesikiliza, mwanaume anayesikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, dhambi nyingi zinafanyika kwenye mawazo, dhambi nyingi zinafanyika kwenye mawazo.
Tishwe.
Hauendi baa sawa, hauendi kuzini na yule mwanamke pale ni sawa, lakini watu wengi wameishia ni masturbation, ni kufanya zinaa kwenye ufahamu wao. Anatembea anawavua wanawake nguo kwa macho yake, kwa ufahamu wake. Sikiliza nikwambie, hizo ndio stronghold ambazo zinazuia mtu asiweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Bwana alisema tutafakari maneno yake, tumtafakari yeye kwenye mioyo yetu saa zote. Ndio Roho Mtakatifu anachokitaka. Sikiliza, sio wewe. Ninaamuru sasa hivi moto ukapite kwenye huo ufahamu wako, moto ukapite kwenye huo moyo wako, moto ukapite kwenye viuno vyako walikoweka laana, laana za mababu.
Yes, jina la Yesu.
Wengine wanatembelea ni mababu zao, wameweka roho, roho zimevaa sura za mababu, zinakuja kuvaa kijana na mjukuu kwa ajili ya kufanya uzinifu. Babu alikuwa na wake sita, kumbe kuna roho ilikuwa inataka wale wanawake ikamvaa babu, na ile roho inakuhitaji wewe. Hata ukioa bado unakaa na mwanamke mwingine, bado unatembea na wanawake wengine, unahitaji Bwana angushe hizi kuta. Sio kosa lako. Bwana unamtaka, ndio maana bado unaenda kanisani, sadaka unatoa, unaamini kabisa kwamba unahitaji neema na rehema, na wakiita kwamba waliokosea wanataka kutengeneza, unakwenda kila siku. Lakini sikiliza, kuna kitu kinakuangusha, kinakuzuia. Leo moto ukapite, ukatengwe na laana za mizimu, ukatengwe na laana za mashambulizi, mashambulizi ya kichawi na uganga, kwa jina la Yesu. Hicho kitovu chako kitenganishwe na kila nguvu za kuzimu katika jina la Yesu. Wako watu wameshambuliwa kwa sababu ya kutembea na mtu, wakachukua vitu vile walivyovitoa wakavifanyia uchawi wa mazingara, wale watu wakachana na wake zao. Bwana akaponye ndoa yako. Ukijua vitu wanavyovifanya hawa watu, hautojaribu kuwakaribia watu wa dunia hii katika jina la Yesu. Bwana akutenge, Bwana akutenge, akatairi huo moyo kwa jina la Yesu. Uachane na pornography, uachane na picha mbaya, uachane na matamanio ya mwili. Bwana akuandae, Bwana akuandae, Bwana akuandae. Kuna karama ndani yako anazihitaji, kuna karama ndani yako anazihitaji. Mwambie akuvushe. Iliwezekana, tulikaa hapo muda mrefu, Bwana akatuvusha. Kwa nini wewe usivuke? Weka nia, mwambie Bwana nisaidie, mimi mwenyewe siwezi, lakini nakuhitaji wewe. Oh yes. Akina mama, akina mama, unaweza kuishi bila kuhongwa na mwanaume. Unaweza kuishi bila kuhongwa na kuonewa kisaikolojia na wanaume. Kila mara ukihitaji fedha unahisi lazima uende kwa mwanaume. Hebu hiyo roho ikutoke, hebu hiyo roho ikutoke. Wamekusudia kuzuia karama zako, wamekusudia kuzuia uhuru wako katika Bwana.
Wana wa Israeli wasinge waondoa ule mji wa Yeriko, wasingeishi kwa amani, wasingevuka, wasingeweza kutawala pale. Hebu ondoa hicho kizuizi leo. Mwambie Bwana, nahitaji kutembea na wewe mwaka huu. Nahitaji kuwa tofauti mwaka huu. Yes, Bwana akakusaidia. Akakusaidia. Tunaweza tukakaa hapa muda mrefu, lakini naomba tu uwe ni msingi wa kutembea na hii siku. Msingi wa kutembea na hii siku. Ni maombi ya awali kabisa kwa ajili ya siku ya leo. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Watu wengi wamekaa hapo, wamepoteza karama zao muda mrefu kwa sababu ya majaribu yanayotokana na wao wenyewe. Mungu wa mbinguni akutendee, akuondolee, akuvunjie hizi kuta zinazozuia mafanikio ya kiroho.
Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni,
Niseme nini? Bwana Yesu akubariki. Akubariki sana. Fika mwisho kwa kibali tulichopewa. Ni mwisho wetu wa maombi. Lakini natamani kuendelea kuomba na wewe, na nitaendelea kuomba kadri siku inavyosogea. Lakini nakuomba endelea kumnyenyekea Bwana, kumwambia yale maeneo ambayo unafikiri ni kikwazo. Watu tunataka baraka, lakini hatuko tayari kufanya pati yetu. Tunataka Mungu atupe pati yake, lakini hatuko tayari kufanya yale yanayotuhusu sisi wenyewe. Na kuomba ndugu yangu, kama umeamua katika jambo hili, unahitaji vitu, ni sawa, vipo. Fanya nafasi yako. Fanya nafasi yako. Bwana atakubariki. Bwana atakuonekania. Bwana atakuonekania. Na alisema katika Yohana 14, yes, ombeni lolote nami nitawapa. Aliyekuwa anawaambia ni wale alisema, wanaozishika amri zangu ndio wanipendao, na wanipendao ndio wazishikao amri zangu na maagizo yangu. Anasema mimi na Baba yangu tutaingia ndani yake, tutampenda na tutakaa ndani yake, naye ndani yetu. Ndio akaendelea akasema, ombeni lolote. Kwa hiyo swala la Mungu kutupatia vitu ni baada ya sisi kukaa kwenye taratibu zake. Jitahidi sana usipoteze muda. Usikae hapo Jordan ukawa unarudi kwenye hema tu kila mara, unajaribu kukwea kuangalia mji na kurudi kwenye hema. Bwana ameupeleleza mji, umepata majibu mambo ambayo yako moyoni mwako. Yes, wapelelezi wamekuletea taarifa. Sasa umemwambia Bwana ukabili mji, fuata maelekezo, utaona Kanani yako. Bwana atakuheshimisha. Bwana atakutransform. Na ndio maombi yetu kwamba mwaka huu Bwana akuvushe kwenye kiwango kingine, unlocking new levels. Hautoki hapo kwenda kwenye hatua nyingine, hapo Jordan kwenye hilo bonde, au kama uko jangwani, mimi sijui, hautovuka unless umekubali kutii na kufata kile ambacho Mungu anataka. Ukifanya kitu kipya utaenda kwenye level mpya. Ukirudia vile vya kale utabaki pale pale. Utatembea jangwani miaka 40. Tulikaa huko miaka na miaka, hatukumuona Bwana, hatukumfurahia Bwana, lakini tulikuwa tunasema tunamjua Mungu, tunaenda kanisani, tunatoa mafungu ya 10 up until neema iliposhuka ya hivi ninavyokuambia. Bwana Yesu akubariki sana. Yes, nikukumbushe tu ni siku ya 12 kubomoa ukuta wa Yeriko. Nisiende zaidi ya hapo. Yes. Amen, amen. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, sante Bwana kwa ajili ya dada yangu. Sante kwa ajili ya kaka yangu huyu. Wewe unamjua, ni rafiki yangu, ni rafiki yako. Wewe ulisema Bwana, wanaoamini na kuzishika amri zako Bwana, hao ndio unaowapenda, maana yake ni rafiki. Wewe ni rafiki yetu Bwana. Sante kwa sababu umetueleza mambo ya ufalme wako, na kuomba utusaidie kuyashika. Naomba Bwana utusaidie kutembea na hii siku. Naomba Bwana utusaidie kuona namna ya kusimama kukutii wewe ili kuta zianguke. Yoshua asingekutii, kuta zisingeanguka. Pengine angekaa miaka mingine 40 pale. Lakini kwa sababu alitii maelekezo, mengine yanaonekana kijeshi hayako proper. Kuzunguka na tarumbeta wakati wamezoea kutumia upanga, ilikuwa haingii akilini Bwana. Lakini kutii, kutii, kutii kulisababisha maajabu. Ninaomba Bwana utupe kutii maelekezo yako, tukaache yale mambo ambayo hauyahitaji, tukayavuke Bwana, Ili tuweze kwenda katika kiwango kingine. Yesu, msaidie mtu anayesikiliza aweze kufanya sana mapenzi yako. Nguvu zako zikamwezeshe Bwana. Mwaka huu usio wa kawaida. Mwaka huu usio wa kawaida kwake. Mvushe kiwango kingine. Mvushe Bwana katika jina la Yesu. Amen. Yes, Bwana Yesu awabariki, awabariki sana, awabariki mno, awabariki mno. Furaha yangu ni kuona kwamba kile ambacho Bwana amekusudia kimetimia. Amina wapendwa, kwa wale wote ambao mmepata shida ya internet kawili, pole sana. This time imegeukia Botswana. Jana network ilikuwa shida ni huku, leo ni Botswana. Na nataka niwaambie hili jambo ni real sana, hii vita ni real. Mashambulizi ni makali. Imagine tu jana watu zaidi ya 20 30 walikosa session kwa sababu walikuwa wanatumia mtandao wa aina fulani ambao ulianguka, ulikatika. Kwa hiyo hiyo mtandao haukatiki ukiwa unaangalia vitu vyako Instagram, haukatiki ukiwa unaangalia vitu vyako sijui TikTok. Unakuja kukatika ukiwa unasikiliza maombi ya saa moja. Kama sio shetani ni nini? Lazima umwambie shetani ameshindwa. Yes. Mungu awabariki sana. Ibilisi hakuwezi mwaka huu, utanyanyuka kiwango kingine. Tembea kwa ushujaa na ujasiri. Ujifunze kupambana na kubadili karakta kwa ajili ya kutawala. Bwana atakuvusha. Bwana atakuvusha. Ndio maana uongozi wa Israeli ilibidi ubadilike ili wavuke pale walipokuwa. Asante Sara kwa kusema kwamba ni vizuri kuombea simu kabla tujaanza maombi. Asante sana kwa maono hayo. Ombeeni device zenu. Yes, kwa sababu hizo hizo mnaangaliaga navyo vitu vingine huwezi jua Ibilisi anavyopitia kumiliki. Internet ndio hii hii inapitisha vitu vingine pia ambavyo sio vizuri. Yes, mwambie Bwana aweze kubariki hivyo vitu kabla. God Living anasema mpaka ametengeneza line ya Airtel. Bwana Yesu akubariki sana. Bariki sana sana sana. Yes. Yes, poleni Tati Ayubu, pole kwa kukata signal. Bwana Yesu awabariki wengine wote jamani, shalom, shalom. Sante Fries Kamo, Victoria Rugaba, Bwana Yesu akubariki sana kutoka Mwanza. God Gift pia Sla kutoka Mwanza, Bwana Yesu awabariki sana Mwanza. Asifiwe. Bwana Yesu akubariki. Jackie, Gertrude, Martha, Violet, Honest, Judith, oh, shalom shalom, Pendo. Yes, Bwana Yesu awabariki sana jamani wote. Alison. Yes, Bwana Yesu awabariki mno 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 mno. Yes. Yes. Na Dorini, Judith, Dorothy. Oh. Kwa unasema pia unatoka wapi na tusaidia kujua unasikiliza kutoka wapi, pia unatufuatilia kutoka wapi. Wa Dar es Salaam, asanteni. Dodoma, Mwanza, asanteni.
Ulisema naenda kuandalia mahali, sitawaacha ninyi yatima, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Lisa Maganga anasema internet haikatiki kwenye Simba na Yanga ila kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Asante Recho, Bwana Yesu akubariki.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa kweli, maana unakaa ndani yangu, maana umeniongoza, nipo tayari.
Yes, mwaka huu ukawe wa tofauti kwako. Amina jamani, tunawapenda, nawapenda sana. Mungu awabariki. Kwaherini.